Life Fitness. Yes, Kamote, mambo vipi?
Mambo sawa.
Nakuaje?
Poa poa.
Kazi kazi.
Kama
Maandalizi yanaendaje mpaka sasa?
maandalizi yako vizuri kabisa. Ndio maana tuko hapo kwenye afya, tukimaliza tunapumzika, maandalizi yako vizuri.
Vipi, unaizungumziaje fight ya tarehe 10 mwezi wa 5 kama noma na iwe noma?
Fight ni fight, siwezi kusema fight hii au mchezaji huyu labda ni mdogo au ni mkubwa au yuko anaweza au hawezi. Kwa hiyo fight ni fight, naichukulia kama ni vita, sio? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi niko vizuri kwa mazoezi na mzidi kumwomba Mungu kwamba ifike siku ya tarehe 10 nifike salama, basi tuangalie aliyefanya mazoezi na anayejua ni nani.
Vipi, unaizungumziaje boxing kiujumla kwa sasa ukiwa kama bondia mkongwe hapa nyumbani Tanzania?
Nashukuru boxing sasa hivi imekuwa sana, hususan kwa kampuni ya Mafia. Mafia ndio kwa sasa ndio imezidi kukuza mchezo sana zaidi na zaidi. Kwa hiyo naishukuru Mafia ikiongozwa na mkurugenzi wetu Mrisho Zayumba. Nashukuru kwamba sasa hivi imekuwa sana. Yeah.
Okay, nini kifanyike kuweza kuiboresha boxing yetu izidi kuleta mafanikio na matokeo mazuri kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania?
Cha kufanyika ni kwamba kuna makampuni mengi yajitokeze, wazidi kutoa support kwa kampuni ya Mafia Promotion ili wazidi kuinua mchezo huu wa ngumi. Yeah.
Asante sana. Okay, kwa hiyo siku ya tarehe 10 kila kitu kitaenda fresh, au sio?
Yeah, siku ya tarehe 10 kila kitu kinaenda fresh, na pia tarehe 24 mwezi huo huo wa 5 kutakuwa na KO ya mama. Ikiwa Mafia Promotion ikiwa imedhamini katika mchezo huo kwamba jitokeze kwa wingi tarehe 24. Acha hiyo tarehe 10, tarehe 24 pia kuna kazi kubwa. Hasa Mele Wile mzee kutoka South Africa ambaye yuko ndani ya Mafia, yupo naye. Wapo wengi, Dullah Mbabe, wapo wengi, Yohana Mchanja, wapo wengi sana. Kwa hiyo karibuni tarehe 10 na tarehe 24 katika KO ya mama.
Vipi nidhamu ya mabondia wetu wa Tanzania unaionaje kwa sasa? Kwa sababu naona tukishasema nidhamu ndio msingi wa kila kitu. Kitu chochote bila nidhamu kazi bure. Je, nidhamu ya mabondia wetu wa Tanzania unaionaje? Ndio chanzo cha wao kuyumba au?
Baadhi, siwezi kusema wote, baadhi wana nidhamu zile za kuigaiga ambazo sio nzuri. Ya wengine wana nidhamu nzuri. Kwa hiyo wako tofauti tofauti. Na pia nidhamu sasa hivi kwa mabondia kwa ujumla kwa hii mchezo useme umekuwa kutokana na promotion ambazo zimekuja na mapromota ambao wapo, na tofauti na udhamini wa zamani. Kama kimfano nazungumza kama enzi zetu sisi za nyuma miaka 20 iliyopita ama 25 nyuma hivi, wadhamini wanajitokeza wanaandaa pambano, lakini utakuta katika malipo ni shughuli. Promoter anakusanya mapato kabisa mlangoni, akishafika promoter aonekane, anatafutwa, hajamlipa bondia wala nini, na hela ilikuwa ndogo. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi mchezo umekuwa sana, nidhamu ipo hali ya juu, japokuwa nidhamu nyingine kwa mabondia iko tofauti tofauti. Lakini nashukuru Mungu kwamba mchezo umekuwa zaidi.
Okay, asante. Juu ya hilo unashauri nini?
Nashauri tu kwamba nidhamu ndio kitu cha muhimu. Yaani nidhamu ndio kitu cha kwanza, iwe kazini, ofisini, pale TRS, uko wapi wapi wapi, nidhamu ndio kitu muhimu. Yeah.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na mkongwe Allan Kamote. Tumepiga story mbili tatu katika tukio zima la upimaji afya kuelekea fight inaitwa Kama Noma na Iwe Noma tarehe 10 mwezi wa 5. Asante sana Kamote.
Yeah, big up.
Kazi kazi.
Kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.